Bwana, nimeungoja wokovu wako, nimezitamani huruma zako. Vifungue vifungo vyangu, ninakuomba uninyanyue. E Bwana, nimeungoja wokovu wako, nimezitamani huruma zako. Vifungue vifungo vyangu, ninakuomba uninyanyue. E Bwana, ninakuita, wewe ndiwe mwamba wangu.
Yesu asifiwe sana. Inua mkono basi, mwambie Yesu nifundishe. Yesu nifundishe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, tunaomba utufundishe, tuhekimishe, tusaidie kuelewa na maandiko. Mfungue kila mmoja aliyoko mahali hapa kwenye ufahamu wake wa ndani, ukaondoe mazoea, ukaondoe uvivu wa kufikiri. Kila ngome iliyokuwa imezunguka kwenye mawazo yetu naibomoa katika jina la Yesu. Kila fikra iliyokuwa imetekwa mahali hapa naiteka nyara katika jina la Yesu, na naiamuru ikatii elimu yako Mungu, ni katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa Mungu unanisikia, na wote tuseme amen. Kamata basi Biblia yako na daftari lako, tunaanza kujifunza. Bwana asifiwe sana. Sijajua ni nini. Kwa wewe ambaye leo hii ni siku yako ya kwanza, hiki ni kipindi chetu cha pili na tuna somo zuri ambalo Mungu ametupa. Kichwa cha somo ni mambo muhimu unaotakiwa uyafanye ili upate uwezo wa kumiliki juu ya nchi. Mambo muhimu unayotakiwa uyafanye ili upate uwezo wa kumiliki juu ya nchi. Hiki ni kipindi cha pili ndani ya siku 8. Jana nilianza kukuonyesha wazi kabisa kwamba Mungu alipokuwa anamuumba mtu, alimuumba akiwa ndani ya moyo wake ana mpango na huyo mtu. Mungu alitupangia mambo mengi sana, au kabla hajatuumba sisi kuna vitu alikusudia. Moja ya kitu ambacho alikusudia, alikusudia kumpa mtu nafasi ya kusimamia au kumiliki mali za Mungu kwa niaba ya Mungu. Huo ni mpango wake, na unaposoma Biblia unauona kabisa. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, angalia mfano Mwanzo sura ya kwanza. Tutaenda polepole, tutafika tunapoenda. Angalia mstari wa 26 na mstari wa 28. Anasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Alafu anasema na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 na wa 9 anasema hivi. Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 na wa 9 anasema, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratimisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Narudia tena, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa bahari, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyotukufu jina lako duniani mote. Ukisoma hiyo mistari unaona kabisa kwamba Mungu mpango wake ni kumpa mwanadamu nafasi ya kumiliki mali zake Mungu. Na jana nilijaribu kukuonyesha, na leo nitasogea mbele kidogo, na naamini utanielewa sana. Mungu hakukuumba wewe uje duniani mradi umekuja, alikuumba kwa mpango. Na ndio maana usipojitambua wewe nani na kwa nini ulikuja duniani, ni shida sana kupata uwezo wa kumiliki. Kwa hiyo lazima tuanzie hapo. Watu wengi sana, bahati mbaya sana, hawajui kabisa kwamba kwa nini Mungu aliwaumba na walikuja duniani kufanya nini. Ukiujua mpango wa Mungu kwenye maisha yako, ni rahisi zaidi kujua hata namna ya kuzungumza naye. Mungu anaposema njooni tusemezane, alafu sehemu nyingine anasema eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Haki yako ni nini? We ni nani kwanza? Una nafasi gani katika ulimwengu wa roho? Unakuja kukuta Biblia inanifundisha kitu cha ajabu sana. Inasema Mungu aliwaumba mtu amemfanya punde kuliko Mungu. Na ukitoka Mungu anayefuata ni mtu. Na ndio maana niwaambieni ukweli, sisi tumeumbwa tofauti na viumbe vingine vyote vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho. Sisi tumeumbwa tofauti na wazee 24, tumeumbwa tofauti na malaika wa jamii mbalimbali, kwa sababu Baba mbinguni ana malaika wa aina nyingi sana, hawafanani, wako wengi na wako wa type tofauti tofauti. Mwaka jana Mungu alinionyesha malaika. Nimeona malaika mara nyingi, sio mara moja. Yaani mimi kabla sijaokoka, yaani siku Yesu ananitokea alinionyesha jeshi la malaika maelfu, niliona kwa macho yangu. Lakini nikashangaa baadaye nikaja kuona malaika alifanana na wale nilioona mara ya kwanza wakati ule ananisemesha juu ya mimi kuokoka. Lakini baadaye nikashangaa nikaja kumuona malaika tofauti na wale. Lakini baadaye nikaja kuona Mungu ananionyesha malaika tofauti. Mwaka jana akanionyesha jeshi la malaika sehemu niliyokuwepo wakishuka kutoka juu mbinguni. Wale malaika ni wa ajabu, sio wale niliowahi waona, tofauti kabisa. Utafikiri glass, sijui nikwambieje. Lakini ametuumba tofauti na wao. Mwambie mwenzako umeumbwa tofauti na malaika. Swali, mwambie umeumbwa tofauti na malaika. Wewe ni mtu, akitoka Mungu unafuata wewe. Mwambie mwenzako umeelewa? Wengine hawajaelewa. Mwambie mwenzako umeelewa? Huwezi ukamfananisha mtu na malaika. Unajua watu wengi wanasema mzuri yule kama malaika. Hajui tu mtu anayesema hivyo. Hajui. Dhambi ndio iliyotuvurugia mambo mengi. Mimi nawaambia Mungu alituumba kwa mpango mzuri. Yaani sisi ni watu wa maana kwenye ulimwengu wa roho. Yaani ni wa maana mno. Na ndio maana hata Mungu anapoamua kuja kukuokoa, anaamua kulipa deni ya dhambi zako kwa kutoa damu yake. Unajua hakununua kitu kilicho cha chini, alinunua kitu cha thamani. Mwambie mwenzako umeelewa? Unajua ni rahisi zaidi ukauona wokovu kwa kona ndogo tu na ukajidharau sana, ukajiona wewe hufai. Mungu hawezi kuja kununua kitu kisichofaa, wapendwa. Ndio maana anaitwa Mungu. Kwa nini asituharibu? Si alikuwa na uwezo wa kutuharibu? Amewaharibu malaika. Wale wanaitwa mapepo walikuwa malaika. Biblia inasema akawafanya kuwa mapepo, kawaharibu. Kwa nini sisi hajatuharibu? Na wakati ule tulikosea dhambi ile ile aliyofanya shetani. Lakini Biblia inasema kwenye Isaya anafundisha wazi, anasema wewe ni wa thamani machoni pangu. Bwana Yesu asifiwe. Sione Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni wa thamani machoni pa Bwana. Sema mimi ni wa thamani machoni pa Bwana. Shetani anakuonyesha wewe hufai, mpumbavu, mjinga, sijui mtu wa chini, lakini wewe sio wa chini. Anaponunua kwa kutumia damu, hakununua kitu ambacho ni cha chini. Ni sisi tu tunamwangusha kwenye eneo fulani, na kwenye hili somo tutajifunza kuna maeneo tunamwangusha. Kwanza hatujitambui, tunachotafuta kukijengea leo, hatujitambui sisi ni kina nani. Unajua ukijitambua wewe ni nani, kwanza huwezi kufanya dhambi. Inua kichwa nikufundishe. Mshawishi wa dhambi ni shetani. Ni shetani ambaye anashawishi watu wafanye dhambi. Na ukisoma Biblia, shetani alikuwa jamii wa malaika fulani ambao Biblia wanaita makerubi. Alikuwa kerubi afunikaye aliyeasi, Mungu akamfukuza nyumbani. Na malaika kazi yao kubwa ni nini? Ni wajoli au watumishi wa Baba yetu mbinguni na watoto wa Mungu ambao ni sisi.
Hebu sema ni wajoli wetu. Kwa lugha nzuri niseme watumwa. Inua kichwa kidogo. Nataka nikuonyeshe ujue wewe ni nani. Umewahi fikiria wewe ni mfalme, alafu kuna mtumishi, tena mtumishi aliyefukuzwa nyumbani. Unanisikia? Kulikuwa na mtumishi aliyefukuzwa nyumbani, mtumishi wa baba yako aliyefukuzwa wa baba yako, anakulaza nje huyo mtumishi. Wewe una akili kweli? Hamjaelewa. Unajua watu wengi wanamuona shetani ana nguvu kubwa, hawajijui wao ni kina nani. Nani ana nguvu kubwa? Yule ambaye analipwa mshahara au yule anayelipwa mshahara? Sema mimi ni mfalme. Mimi ni mfalme. Angalieni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Twende polepole usikilize. Ukijitambua wewe nani, itakusaidia hata hili somo nalo litakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 5. Angalia mstari wa 9. Anasema na wa 10. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Sikiliza, watu wa kila kabila, mojawapo ni mimi na wewe, na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi. Inua kichwa. Mpango wa Mungu ni kumwona mtu anamiliki juu ya nchi. Yesu anapokuja duniani haji tu kukuokoa, anataka kukurudishia kile ambacho ulipoteza bustanini Edeni, ambacho ni cha kumiliki juu ya nchi. Maana yake wewe ni msimamizi, kwa lugha nzuri mtawala, kwa lugha nzuri tunasema wakili, kwa lugha nzuri tunasema mfalme. Hebu sema mimi ni mfalme. Mimi ni mfalme. Rudia tena, sema mimi ni mfalme. Mimi ni mfalme. Wewe ni mtawala. Swali langu jana nilikwambia, kwa nini sasa Yesu ametuokoa? Kwa nini sasa? Kwa nini hatumiliki wakati tayari alishatuokoa? Na Biblia imetupa ahadi kwamba sisi ni watu wa kumiliki juu ya nchi. Kwa nini kanisa halimiliki? Kwa nini? Nikaanza kukuonyesha kitu alichonisemesha Yesu, kimojawapo katika vitu ambavyo ni sababu lukuki zinazosababisha Wakristo wengi wasimiliki juu ya nchi. La kwanza akanifundisha kuna neno mrithi na neno mmiliki ni maneno mawili tofauti. Jana nilianza kukujengea kitu. Nimeanza hivi makusudi kwa sababu wengine hawakuwepo jana, nisiwaache sana. Kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo, Biblia inasema ni mrithi wa mali zake Mungu na ni mrithi wa baraka zote za Ibrahim, Biblia inasema. Na nikakwambia kuna tofauti wa neno mrithi na neno mmiliki. Unaweza ukawa mrithi lakini usimiliki mpaka utakapopata nafasi ya kukidhi ile vigezo vya kuwa mmiliki. Baba yoyote ambaye anatengeneza usia wa urithi wa watoto wake hatengenezi wakiwa wale watoto labda wamekuwa wakubwa tu, anaweza kutengenezea wakiwa wadogo, na akaandika jina kabisa la nyumba hii ni ya fulani, na shamba lile la fulani, na duka lile la fulani. Lakini yule mtu aliyeandikiwa pale kwamba ni mrithi hawezi miliki mpaka siku baba yake atakapoona kabisa kwamba sasa naweza kummilikisha. Na ndivyo ilivyo kanisa. Tumeshashika sana kwamba sisi ni warithi. Ni kweli sisi ni warithi, lakini msifikirie kwa sababu ni warithi mtamiliki mpaka tupate uwezo wa kuja kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Sione Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napenda mnisikilize kwa makini. Moja ya tatizo kubwa ambalo limekaa kwenye kanisa, kanisa linakosa mafundisho. Hilo ndio tatizo kubwa sana. Naposema kanisa, najua humu mko watu wa madhehebu mbalimbali. Kanisa nazungumzia ni mwili wa Kristo, watu waliomwamini Yesu, wapo kwenye madhehebu mbalimbali. Mimi nafanya kazi na watu wa madhehebu mbalimbali, hatutofautiani kwenye maisha, tunatofautiana kwenye madhehebu, lakini wote shida ziko pale pale. Bahati mbaya ni watoto, hatujui kumuuliza mwenzako, vipi huko nyinyi hamuonagi njaa? Hamjanielewa? Yaani unajua sisi tunafikiri tofauti, lakini mimi najua ukiwa leo kwenye